Naam, kuiona mbali si yake majumba, tizama wake Ali Mola alivyowaumba, watukusie jamali ziwaveme kimbakimba. Ah, mambo amenikumba kuwa mbali na am. Hujambo, na nichukue nafasi kukualika katika sehemu ya pili ya mahojiano yetu maalum. Kuwa Mswahili ni lugha au ni maisha, ndio mada ambayo leo tunajadili na Daktari Sheikh Abdulrazak Amir. Mimi ni Awadhi Rashidi, ndiye nahodha wako mpaka tamati ya kipindi hiki. Mswahili ni zao la historia ndefu kama bahari isiyokuwa na kikomo. Wakati mwingine jina lake limebeba heshima, ustaarabu, lakini mara nyingine limegeuzwa kuwa tusi la kudhalilisha. Kila enzi imeacha alama yake. Ukoloni umechafua Uswahili, biashara ya watumwa imejeruhi Uswahili, na siasa za kikoloni na hata baada ya uhuru zimeunda taswira mpya ya kumtizama Mswahili. Fasihi yenyewe imekuwa kama kioo chake, ikirejelea simulizi za mabaharia, mashairi ya mapenzi, methali za hekima na ngano za wahenga, na hivyo kutunza utambulisho wa jamii hii. Lakini sasa kama upepo wa kusi na kasi, mara nyingine fasihi zimebeba mwelekeo wa maendeleo na mshikamano, na mara nyingine zimejigeuza kuwa chombo cha propaganda. Ni kupitia fasihi jamii inajijenga, inajipima na inajiona upya. Ni kupitia siasa jamii inaamua kama fasihi hiyo itaendelea kung'aa kama taa ya mwanga au kufunikwa kama taa ndani ya kisanduku cha giza. Hayo na mengine mengi tutajadili leo katika kipindi hiki maalum nikiwa na Dr. Sheikh Abdulrazak. Karibu Jamvini.
Kwanza nashukuru kwa mara nyingine tena kwamba tumekutana katika kipindi hiki cha kijamii na hasa katika kuzungumza lugha ambayo inaendelea kukua kwa kasi kama tulivyosema awali, na ambayo tumekubaliana katika mjadala wetu kwamba ni lugha inayobeba utamaduni, na tumetumia lugha ya jahazi ambalo linabeba ada, mila na desturi za watu. Lakini katika kueleza Mswahili ni nani, kuna mrengo unaotoa maoni ya kwamba Mswahili ni mtu asiyekuwa na maana, mtu asiyekuwa na miadi, mtu mwenye maneno mengi, asiyependa kazi, mvivu. Na imekuwa kuitwa Mswahili pia mtusi, na mtu hataki kuletewa mambo ya Kiswahili Swahili kwa sababu ni mambo ya ovyo ovyo, hayana mpango. Lakini vile vile ni mtu ambaye hajasoma, hajaelimika. Kwa hiyo tumesema kwamba hili jambo halijatokea ghafla na wala sio sadfa, na ni jambo ambalo lina msingi wa kihistoria. Na huku kwetu katika mambo ambayo hatukufafanua sana ni kwamba mtu wa kwanza aliyestaarabika na akapiga hatua katika maendeleo kuliko mwingine yoyote ni jamii ya Mswahili. Kwa hiyo Mswahili si mtu wa ovyo ovyo asikuwa na maana, kwa sababu ana historia. Na hata kuchaguliwa lugha ya Kiswahili kuwa ndio lugha ya taifa, ndio lugha ya mawasiliano, ndio lugha ya utawala, ni kwa sababu ni lugha iliyokuwa tajiri, lugha ambayo iliendelea, lugha ambayo ilipiga makasia ikaenda mbele kuliko lugha nyingine. Na sisi tunasema kukua kwa lugha vile vile kunaambatana na kukua kwa maisha ya jamii. Sasa anayejua ukanda wa pwani ambapo ndio makazi ya Waswahili ataelewa kwamba ni kitovu cha kihistoria ambacho kilikuwa na maendeleo makubwa. Mswahili ni mfanyabiashara kiasili. Kwa hiyo huku kwetu ukitafuta maendeleo ya kwanza ya miji ilikuwa katika upande wa makazi ya Waswahili. Ukitafuta historia ya makabila mengine huku kwetu miaka 100 200, utakuta ni watu walioishi maisha duni ya kupindukia. Lakini ukienda katika ukanda wa Waswahili, hata ukachukua miaka 500 iliyopita, utagundua kwamba ni watu waliopiga hatua sana katika maendeleo. Na maendeleo yana vipimo vyake. Je, maendeleo ni suala tu la vitu? Hapana, sio vitu tu, lakini vitu vinaweza kuashiria maendeleo, kwa maana miji ilijengwa, lakini vile vile waliendelea katika mambo mbalimbali ya kijamii, kwa maana ya kwamba watu waliishi kama mji, sio kwamba waliishi scattered mbalimbali. Kwa hivyo yale maisha ya kijamii yalikuwa ni makubwa zaidi. Lakini maendeleo ya kiutu, ya kistaarabu, kuvaa mavazi, lugha waliokuwa wakiitumia, Vyakula walivyokuwa wakipika, na mpaka leo huku kwetu Mswahili anayedharauliwa bado chakula chake kinaonekana ni kizuri. Sasa chakula kinachopikwa na Mswahili kwa nini ni kizuri? Si kwa sababu ameamua kiwe kizuri mara moja, ni kwa sababu yale mabadiliko yalikuwa ni hatua kwa hatua ya maingiliano ya watu na manunuzi ya biashara za spices, viungo mbalimbali na kuingia watu wa jamii mbalimbali. Kwa hivyo hata chakula cha Mswahili kinaashiria maendeleo ya Mswahili kwa sababu ya ile interaction kubwa. Kwa hivyo Mswahili ni mfanyabiashara wa kimataifa wa miaka elfu kadhaa zilizopita. Hawezi kuwa ni mtu mshenzi tu wa ovyo ovyo. Lakini vile vile neno mstaarabu natokana na Arabu, kwa sababu Waarabu wana mchango mkubwa sana katika kukua kwa Mswahili. Na nikisema kukua na maana ustaarabu wake kukua, kwa sababu waliazima baadhi ya mambo kutoka nje. Wewe ukitizama lugha ya Kiswahili ina maneno ya Kiajemi, ina maneno ya Kijerumani, ina maneno ya Kireno, ina maneno ya Kiarabu, ina maneno ya Kihindi na Kiajemi hasa Washirazi. Hii ina maana kwamba hayakuja maneno matupu. Kama lilikuja neno meza, basi lilileta na meza, ile meza ikawepo. Kama lilikuwa ni neno mathalan mahindi, basi na kile kilichowakilishwa kilikuwepo. Kwa hivyo yale maneno yaliokuja mapya, kwa sababu lugha ni tajiri, lugha zote zinajitosheleza. Lakini ukiona lugha imeazima, haiazimi neno tu, inaazima kama ni teknolojia na yenyewe itaambatana, kile kinachowakilishwa na lugha kitakwepo. Kwa hiyo ni lugha pana. Mswahili lugha yake ni pana. Hata sasa hivi ukichunguza utagundua lugha zetu za kienyeji zinamezwa mezwa na Kiswahili. Na Mpare wa kisasa Mwasu sasa hivi ana maneno mengi ambayo yametawala Kiasu ambayo ni ya Kiswahili, kwa sababu lugha tajiri zaidi yenye teknolojia kubwa lazima kuwe na msamiati unaowakilisha ile teknolojia. Na nataka teknolojia ieleweke, teknolojia maana yake, kwa sababu kama watu wana ugunduzi wa chuma, basi maana yake ni kwamba waliendelea kiteknolojia ukilinganisha na wengine, walikuwa mbele na walikuwa na msamiati wa ziada kuliko wengine. Kwa hivyo Mswahili ameendelea kabla ya mwingine. Mswahili amevuka hatua hiyo akawa mstaarabu pale alipotaka kuiga mambo ya Mwarabu akayachukua katika vyakula, katika mavazi, katika namna ya kuoa, katika namna ya kuingilia. Kwa hiyo akastaarabika. Kwa hiyo alitangulia katika civilization. Na katika vigezo vya civilization ni kujengwa kwa miji, sio mjaradi wa kujengwa tu nyumba zikawa na majirani, lakini hata muundo wa majengo yake umekwenda ukikua. Wakati wengine wako kwenye msonge, wao walikuwa wamekwenda mbali zaidi. Sasa kama Mswahili ni huyu, tutafute kwa nini amedharaulika wakati historia yake ilikuwa ni hiyo.
Imetukuka.
Naam.
Na pengine dokta, zipo mitizamo ya kikabila, kidini na hata kihistoria ambayo imechangia sasa dhana ya Mswahili kuwa tusi ipatikane.
Mimi siwezi kusema kwamba haihusiki. Kwa sababu gani? Wakati ambapo alianza kwanza Mswahili alivamiwa sana na ustaarabu wa nje na makundi ya nje. Kwa mfano, Mreno amemvamia Mswahili akataka kumtawala kwa nguvu, mpaka yupo na mapigano mbalimbali, na kutokana na uhusiano wa Mswahili wa kimataifa alihitajia jamii ya Kiarabu kuja kumsaidia kumuondosha Mreno. Sasa maana yake ni kwamba uvamizi wa kijeshi, uvamizi wa kitamaduni, uvamizi wa kiuchumi, haya yote ni mambo yako katika historia ya mwanadamu. Hata wale Wagiriki na Wafursi, Waajemi na Warumi, mambo ya kuvamiana haya yalikuwepo sana, lakini humvamii mtu tu kijeshi, unavamia na utamaduni wake na kumpokonya baadhi ya mambo na kumvisha mengine. Kwa hivyo siwezi kusema kwamba wazo hilo liko mbali. Kwa sababu gani? Kwa sababu aliyeleta mabadiliko ya karibuni ya haraka ni mmishinari, na mmishinari alikuwa na agenda za kidini, alikuwa nazo. Sasa kwa kuwa alikuwa na ajenda za kidini, hatuwezi kusema kwamba hapakuhusika hapa. Na ndio utaona jambo ambalo nilisema huku nyuma kwamba mishinari alipewa mamlaka ya yeye kusimamia sekta ya elimu. Na unapomiliki elimu ya mtu, unamiliki yule mtu, unamiliki bongo lake, namna yake ya kufikiria.
Pale alipopewa nafasi ile aliitumia vizuri kwa mtazamo wake kuhakikisha kwamba anafikisha maoni mapya hata katika lugha. Ndio maana mwaka 1930 Januari tarehe 1 1930 ndio kamati ilianza kufanya kazi, ile kamati ya elimu ya lugha. Kamati ya lugha ile, wasimamizi wote walikuwa wazungu, wote wataalamu wa kizungu, kuanzia katibu mwenyewe Mr. Johnson alikuwa ni mzungu, na Waafrika Waswahili walihusishwa tu pale ilipokuwa kuna haja. Kama unafanya utafiti lazima uwe na sample. Walitumika kama sampuli tu ya kutoa maelezo ambayo yanahitajika, lakini wenyewe walipanga mambo haya, walikusudia, walidhamiria. Kwa hivyo kulikuwa kuna hisia hizi, na ndio utaona kwamba maeneo yaliyosomeshwa sana yalikuwa ni maeneo ambayo yalikubali umishonari. Lakini nukta nyingine muhimu, fasihi ikavamiwa pia
Ya Kiswahili.
ya Kiswahili, na mpaka hivi tunavyozungumza fasihi ya Kiswahili imevamiwa, na huu ni uvamizi wa kitamaduni, kwa sababu sawasawa tutakubaliana kwamba Kiswahili ni Kibantu au ni lugha chotara, vyovyote itakavyokuwa, kwa sababu kuna nadharia tete.
Ala kula hali
Ala kulli hal. Anasema Masamba, Profesa Masamba na wenzake kwamba hizi si nadharia kamili, ni nadharia tete, yani bado changa, hazijafikia level ya kuwa nadharia. Tukikubaliana kwamba Kiswahili ni Kibantu au Kiswahili ni lugha chotara, vyovyote itakavyokuwa, lakini Waswahili utamaduni wao kwa wanaume ni kuoa zaidi ya mke mmoja. Wana utamaduni huo, na ni utamaduni wa Kibantu vile vile. Fasihi mpya imekuja kukemea haya mambo, na unaweza ukasema itadharauliwa, lakini ukweli haidharauliwi, inaingizwa rasmi katika mfumo wa elimu. Ndio maana tunasema Kiswahili si lugha tu, ni utamaduni. Unapotumia fasihi kukemea utamaduni wa Mswahili, unaathiri uswahili wa Mswahili, na hili ni jambo lifahamike sana. Na ndio maana utaona kuna kazi nyingi za fasihi za kimataifa zimeletwa katika lugha ya Kiswahili na zinafundishwa katika shule zetu, na hata fasihi nyingine zilizoandaliwa humu makwetu, lakini zinamwandaa kijana atakayehitimu shule atoke na utamaduni tofauti na wa Mswahili. Kwa hiyo anavuliwa uswahili wake. Hizi ni katika athari ambazo tunaweza tukaziona katika fasihi, katika kuataki utamaduni wa watu. Na kwanza tukubaliane kwamba lugha ilipoteuliwa kuwa ni lugha jumuishi ya wote, na hasa kupitia kamati hii ambayo ilianza kufanya kazi Januari 1930, na ilihusisha nchi hizi zote, Uganda, Tanzania na Kenya.
ya wote. Naam.
Na yule Sir Cameron alikuwa ni Watanganyika ambaye alisimamia hili, lakini alikuwa na ushawishi mkubwa, ndio maana aliweza kuathiri hata maeneo ya Afrika Mashariki.
Naam.
Ukweli hasa lengo lilikuwa ni kuwa na lugha moja ambayo itakuwa rahisi kupeleka kile kinachoitwa hegemony yako, utawala wako, mamlaka yako itakuwa ni rahisi kuwafikia watu ikiwa kuna lugha moja. Na katika watu ambao walitumika sana ni askari, na lugha ikawa ni moja ya kuweza kuwa control. Sasa walipotumika kumdhulumu mathalan mtu wa mkazi wa kawaida, na ile lugha ikawa ni lugha jumuishi baina ya askari, obvious chuki inatokea kwa hilo. Lakini nachotaka kusema ni kwamba hata watawala wetu walipokuja sasa baada ya uhuru, waliona dharura ya kuwa na lugha moja. Kwa hiyo kinachogomba si lugha, ni matumizi mabaya ya ile lugha katika utawala. Ndilo tatizo hilo. Kwa hivyo Kiswahili kilirudi nyuma kiasi gani? Kwa hakika kama kiongozi wa kisiasa anataka awafikie watu, aweze kupata kundi kubwa la wapambanaji katika jambo analolipigania, akiwa na lugha tofauti tofauti hawezi kufanikiwa. Lakini kuibuka kwa baadhi ya viongozi wa kisiasa wadogo wadogo ambao wanataka kupambana na yeye, wanaweza kutumia nafasi ya kuichafua lugha inayotumika ili yule asipate mamlaka yake. Na ndio maana utaona makundi mengi yaliyotumia lugha zao za kienyeji katika mapambano ya Uganda, Kenya na mahali pengine na kuibuka ukabila, ilikuwa ni katika kuvuta zile jitihada za kiutawala nyuma ili wasiweze kufikia hatua ya kuweza kutawala jamii yote kwa ujumla. Lakini ukizungumza kuhusu utumwa, utumwa kwa hakika pia unahitaji kuelezwa, kwa sababu halikuwa tatizo la Mwarabu, wala halikuwa tatizo la Mswahili, wala halikuwa tatizo la Mbantu. Lilikuwa ni tatizo la kimataifa. Na utumwa ulihusisha watu wote duniani na jamii zote za kizungu, za Kiasia, zote zilihusika na utumwa. Na utumwa tunapouzungumza, tunazungumza injini ya uchumi wa jamii kwa wakati wake, kiasi kwamba ungeipokonya jamii shughuli za kiutumwa, jamii ile isingeweza kusimama kwa wakati wake, kwa sababu waliokuwa wanasafirisha misafara ya biashara walikuwa ni watumwa, wanaofanya shughuli za ulinzi walikuwa ni watumwa, wanaokwenda kupigana vita jeshi wanatumwa wao walikuwa ni watumwa. Kwa hiyo ukisoma fikra za Karl Marx katika suala zima la kupitia hatua ya kijamii ya utumwa, utaona ni njia kuu ya uchumi. Na hata Mtume alipokuja hakuweza kuikataza mara moja, kwa sababu jamii ingekolapsi kiuchumi. Kwa hiyo ilikuwa ni lazima, hata kama hutaki utumwa unaoondosha gradually. Kwanza nimetaka kueleza ile kutaka kusema kwamba utumwa ni jamii ya watu wote. Kwa hivyo mimi sioni kwamba Kiswahili kimecheleweshwa kukua kwa sababu hiyo, bali ninachokiona mimi ni kwamba lugha ya watawala na wenye mamlaka huwa inavutia mara nyingi kwa watu wa chini, na watu wengi waliona kufahamu Kiswahili ni kuwa wa kimataifa zaidi kuliko kuwa huifahamu lugha ya Kiswahili. Kwa hiyo ilikuwa ni fahari zaidi kukifahamu Kiswahili kuliko kutokifahamu, kwa sababu ni lugha ambayo ilivuka mipaka ya Tanganyika na mipaka ya maeneo ambayo wanaishi Waswahili. Kwa hiyo huo ndo mtazamo wangu. Na utumwa ni kitu ambacho kimehusisha watu wote, tena wafahamu watu kwamba watumwa hawakuwa weusi tu. Hata katika Babylon na katika sheria za Hammurabi, katika early civilization kule Iraq palikuwa na watumwa, na sheria za kwanza zilikuwa zinahusu watumwa wafanyaje. Alafu la mwisho ni kwamba, manake ni muhimu tulizungumze hili, Waarabu walipokuja huku kwetu walikuwa ni maajenti tu wa shughuli za utumwa. Shughuli za utumwa zilikuwa za wazungu, hawa walikuwa mawakala. Waarabu walihitajia tu kitu kinachoitwa domestic slaves kwa ajili ya kazi za nyumbani. Ni wale walikuwa ni watumwa wachache, lakini nchi za Ulaya zilihitajia makundi ya watumwa kwa ajili ya uzalishaji mkubwa. Hata Abraham Lincoln ana historia ndefu ya mvutano baina ya kaskazini mwa Marekani na kusini kwa sababu ya watumwa waliotumika kwa ajili ya kuzalisha kwa ajili ya upande mmoja wa Marekani ambao ulikuwa una viwanda zaidi. Sasa nataka kusema hivi, huwezi kutofautisha harakati za kukua kwa lugha na utamaduni wake na harakati za siasa na uchumi wa watu. Na mtu mwenye nguvu za kiuchumi na mamlaka ya kisiasa, mara nyingi lugha yake inakuwa nguvu, ina nguvu na hupendwa na watu hutaka waishike hiyo lugha. Ukienda katika makabila yetu utakuta kuna lugha mbili zinazopakana, makabila mawili yanapakana. Kuna kabila teule tawala lenye kudharau wengine. Utagundua kwamba lile linalodharauliwa huwa linajua lugha ya wale wanaolidharau, lakini hawa waliokuwa juu hawajui lugha ya wale waliokuwa chini, kwa sababu ndio nature hivyo. Kwa mfano ukienda kwa Waasu wanaoitwa Wapare, kuna Wagweno. Mgweno ni mtu anayedharauliwa sana na Mwasu, na Mgweno anazungumza hicho Chasu, lakini huyu Mwasu hazungumzi Kigweno. Na ukienda katika mikoa mingine ni hivyo hivyo. Kwa hivyo yule mwenye nafasi mara nyingi lugha yake hupendwa na hufuatwa. Nataka kuweka hiyo nukta vizuri. Naam.
Na Dr. Abdulrazaki, umesema zaidi ya miaka kama 1000 huyu Mswahili, mtu mchapakazi, mstaarabu, mtu mwenye kila aina ya jambo ambalo la kuvutia.
Naam.
Lakini ikaja sasa zana baadaye ya kuambiwa ni tusi, na ukaeleza baadhi ya hoja hapo.
Naam.
Kama huyu Mswahili ameharibika, kama ambavyo sasa watu wengi wanatumia neno Mswahili kama tusi, je, ni kaharibika? Kuharibika huko kuna maana ya kupoteza lugha yake au mila zake?
Nakusudia kwamba alipopokonywa uchumi, alipokosa nafasi za maamuzi, usema nafasi za kutoa maamuzi, maanake nafasi za kisiasa, alishuka chini, na mtu akishashuka chini na lugha yake pia inakuwa chini, inadharauliwa. Taban ni hizo nazungumzia, mbali na kuwa Kilwa ilivamiwa na Wareno na wengine, na katika miji ya awali kabisa iliyokuwa mpaka na sarafu zake ilikuwa Kilwa. Hiyo ni historia ya miaka karibu 500 iliyopita. Maanake akija Vasco da Gama ni karne ya 15, mwaka 1400 na. Lakini mimi nawarejesha watu kwenye historia ya karibuni kabisa, baada ya vita kuu ya kwanza mwaka 1920 kwa mfano Tanganyika. Kwa mara ya kwanza Waingereza walipewa Tanganyika kama mandate territory, kwa maana walipewa usimamizi chini ya shirika ambalo ndio la Umoja wa Mataifa wakati ule kilijulikana kwa jina la The League of Nations. Wakiwa chini ya The League of Nations, na huyu saa alioletwa mwaka 1925 Cameron, wakati ule palikuwa na ajenda za kushika Kiswahili na kuathiri utamaduni wa watu. Lakini jitihada za zamani pia zilifanyika. Mimi nachotaka kuhimiza hapa ni kwamba mtu akiwa hayuko mbele kisiasa, hayuko mbele kiuchumi, hata kitamaduni ataporomoka. Ukimiliki utamaduni wa mtu, utamiliki vile vile uchumi wake na siasa, kwa sababu utamaduni ni maisha ya jumla ya mwanadamu, ni namna ya kuvaa, namna ya kula, namna ya kuishi kwa ujumla. Ndio tukasema wakati fulani kwamba hata hizi jamii ambazo zimehifadhi tamaduni zake, dunia imezifanya kama vile ni kichocheo cha utalii, lakini ukweli ni kwamba dhamira ya ndani ya dunia sio kuzibakisha vile zilivyokuwa, kwa sababu ukiendelea kuwa si tegemezi katika utamaduni wako, unajitegemea, maana yake kwamba hutohitajia vile vya walimwengu katika kuendesha maisha yako ya kila siku, kuanzia mavazi, vyakula na vingine. Kwa hivyo nasisitiza tu kwamba kuporomoka kwa Mswahili kunahusiana kiasi kikubwa sana na nafasi yake kijamii iliposhuka, kwa sababu baada ya kuisha kwa ukoloni, kwa mfano Waingereza walipewa Tanganyika kwa ajili ya kuisindikiza ipate uhuru.
Sawa sawa,
Ndio maana ya mandate territory. Waliisindikiza vipi? Kwa elimu. Elimu ilitoka wapi? Kupitia mfumo wao wa elimu. Ule mfumo wa elimu ulimwandaa nani? Lile tabaka la Waswahili ambalo ndio la kwanza kujua kusoma na kuandika, japo waliandika kwa herufi za Kiarabu. Ndio wasomi wa kwanza, ndio watu walioendelea katika taaluma nyingine zote, ndio waliokuwa na teknolojia ya kwanza kuliko wengine. Walikuwa marginalized, yani walitengwa. Waliotangulia kielimu wakawa wengine. Obvious, mambo yakija sasa ya kiutawala, hauwezi kumchukua huyu ambaye hakupitia katika mfumo ule wa elimu.
kutambulika kama mfumo rasmi sasa.
Na pale ndipo walipoanza kuachwa, na huu ni ukweli wa historia ya juzi tu. Lakini nukta nyingine ambayo mimi napenda tuelewe kuhusu Mswahili, utamjua mtu ni mshenzi au ni mstaarabu, kwa sababu ushenzi ni kinyume cha ustaarabu. Ana mambo ya kishenzi, ana mambo ya kistaarabu. Utamjua kupitia utamaduni wake, na utamaduni unahifadhiwa na mithali, misemo, fasihi kwa ujumla na nahau. Nahau ni yale maneno ambayo yana maana za kificho. Utakuwa nahau zake. Sasa ukienda kwa Mswahili, misemo yake itakuonyesha ni mtu aliyehimiza kazi na aliyeheshimu kazi.
Mfano
Mfano, unaposema mgaagaa na upwa hali wali mkavu, upwa ni pwani, maana yake ni kwamba hata asiyekuwa na kazi na atoke, kwa sababu akitoka atarudi na chochote. Sasa akihimizwa katika msemo huu kwamba atoke hata kama hana kazi maalum, lakini asikae. Na mfano wa misemo hii ni mingi sana katika Kiswahili.
mguu wa kutoka tumekauombea.
Naam, kwa maana kwamba ukitoka utapata chochote. Na mtu anayetembea bure si sana anakaa bure. Kiswahili nasema si sawa sawa ukikaa wewe bure na ukatoka Lakini huna jambo lolote, huna kazi, si sawa sawa, kwa sababu kutoka kwa lugha ya Kiswahili kuna baraka na unaweza ukapata riziki. Na mimi nimeweza kunoti baadhi ya hata ya misemo hii kwamba bahati haiji mara mbili. Anaelimishwa Mswahili kwamba ukipata fursa itumie vizuri, kwa sababu fursa ile haiwezi kupatikana mara mbili. Lakini utaona mtaka cha uvunguni sharti ainame. Mswahili anaambiwa kwamba unapotaka mafanikio lazima ufuatilie zile njia zinazoweza kukusindikiza kupeleka katika mafanikio. Sasa unajua, ukisoma literature ya Kiarabu utajua maisha ya Kiarabu, mashairi yao utaona yana mambo ya vita, yana mambo ya mapenzi, utajua hii jamii ilikuwa na tabia gani. Kwa hiyo ile misemo na fasihi inakupa ni kivuli kinachoakisi maisha yao ya kila siku. Mswahili alikuwa anahimizwa kuhusu kufanya kazi na kwamba kufanya kazi kuna maana, kuna baraka zaidi. Kwa mfano, Mswahili anaposema mkono mtupu haurambwi, wengine wanasema haulambwi, maana yake ni nini? Ni kwamba huwezi kufanya chochote, huwezi kupewa chochote kama hujafanya chochote. Unawajibika wewe kusubiri vya bure, haifai. Lazima uwe umefanya jambo ili upate jambo. Lazima ustahiki.
Ndio kupatafuta heshima yako,
Naam, naam, lazima uwe umestahiki wewe.
sio umestahili.
Sio umestahili, umestahiki. Lakini vile chema cha jiuza, kibaya cha jitembeza, kwa maana ya kwamba unapokuwa umefanya mambo ya kufaa, ya mafanikio mazuri, yale mambo huvuta mambo mazuri. Kama ni biashara, huvuta wateja zaidi. Na hii maana inakupa taswira ya kwamba umakini katika jambo na ubora katika jambo unalolifanya ni kitu muhimu, kwamba usifanye kazi tu, lakini kuna kufanya jambo kwa umahiri na kwa ubora ili kuhakikisha jambo lile linaleta athari ya kijamii. Sasa hii ni mifano tu michache. Ukienda kutafuta katika lugha za Kiswahili, katika misemo ya Kiswahili, utagundua kwamba ni mingi sana na inaashiria kwamba Mswahili katika utamaduni wake alikuwa anahimiza kazi na anaamini kwamba kufanya kazi ndio kuleta mafanikio kijamii. Kwanza, eneo la fasihi ndio eneo ambalo tunaweza tukaona utamaduni kupitia lugha, kwa sababu fasihi ni kazi ya ubunifu, lakini kazi hii ya ubunifu inatumia lugha. Kwa hivyo kumbe basi katika lugha kuna ubunifu, na fasihi inafanya lugha iwe na mvuto, na ikishakuwa na mvuto ilete athari kwa yule ambaye amevutika nayo. Kwa hivyo kuna lugha ya kifasihi na lugha ya ni mtu ambaye anatumia fasihi yake vizuri sana katika kuijenga jamii. Fasihi inahusisha mambo mengi sana:
Naam,
riwaya, tamthilia, matumizi ya lugha. Na fasihi hasa lazima fani itumike, na hapa penye fani ya lugha ndimo ambamo kuna tamu ya lugha, kwa sababu lugha ambayo haina fasihi ni lugha haina mvuto.
fani ndo mjengo ule,
Fani, wengine wametoa mfano ni kama vile, kwa sababu kuna fani na maudhui, kwamba maudhui ni chai ninayotaka kunywa, lakini naiweka katika kikombe gani? Nakshi za kile kikombe zitanivutia kuinywa ile chai, na hiyo ni fani.
ndo fani.
Kwa hiyo fani inachangia kuleta mvuto katika yale matumizi ya lugha, lakini lengo si mvuto tu, ni kumwathiri mtu. Na mimi hutoa mfano mara nyingine, kwa mfano mtu anaposema alipotoka pale akaelekea nyumbani usiku ukiwa na kiza kikubwa, akapita katikati ya pori akisikia sauti za miti, mpaka alipofika nyumbani akakuta nyumba imefungwa kwa kufuli. Hii ni lugha ya kawaida sana. Mimi nataka kutumia maneno mawili tu, lakini akapita katikati ya kiza kinene. Kwa kiza hakiwezi kuwa kinene, lakini akaita kinene. Maanake hii inaitwa tashkhisi, kukipa kitu ambacho si mwanadamu sura na picha kama mwanadamu. Miti ikilalamika kulia na kushoto. Hata alipofika nyumbani akalikuta kufuli limemkodolea macho. Sasa kufuli aliweza kukodoa macho, Lakini lugha hii ya sitiara, ya tashkhisi, ya tashbihi huwa inaleta mvuto fulani.
Naam.
Lugha za nahau, kwa mfano unazungumza habari ya kula chumvi nyingi, mtu maana iliyojificha inajulikana kwamba maana yake ni nini. Na mfano mwingine mwingi utagundua kwamba inatumika kwa ajili ya kuleta mvuto, lakini kuleta athari, kwa sababu kazi za fasihi za kiubunifu lengo lake kubwa ni kujenga jamii. Ukiingia katika fasihi ya watu ukaiharibu, maana yake umebomoa ile jamii.
Ndio.
Ndio maana nikakwambia fasihi za kisasa tumeletewa fasihi mpya ambazo hazina Uswahili, tabani hazina hata Uafrika. Ina maana mtu akitoka pale, sinema ni fasihi. Katika mapinduzi ya viwanda kule Ulaya, ili wabadilishe mabongo ya watu, walianza kutengeneza sinema mbalimbali, kisha wakawa wanatengeneza familia zinazohusika, wale wahusika. Zile familia, kulikuwa kuna familia extended, familia hata kama ni single parent family, lakini yenye watoto wengi.
Pana.
Lakini inaonyeshwa ni duni kwenye sinema ile. Alafu ile familia ya baba, mama na mtoto mmoja inaonyesha ni familia inaishi kwa raha sana, ina uwezo mkubwa sana, na ndiyo inayowaajiri hawa. Na hawa wenye familia kubwa ni watu ambao wanatafuta mkate wao kwa tabu, lakini raha wanaoishi kwa upendo wale, sinema inavyoonyesha inamfanya mtu akiitizama, akimaliza atamani kuwa na familia kama ile, achukie kuwa na familia kama hii. Hiyo ndo kazi ya ubunifu, inakufanya uchukie utamaduni wako, upende wa mwingine. Na ndio fasihi ya Kiswahili sasa hivi imevamiwa. Tumesema mambo ya ukewenza, lakini sasa hivi watu hawajui kwamba hata Jerry na Tom wale, Tom and Jerry ni kazi ya kisanaa na ni fasihi na ina athari katika malezi. Masala ya visasili yamekwisha. Hakuna wakati wa kukaa na watoto ukawasimulia na naam tayyib, afu baadaye kumejifunza nini?
Ukatamba.
Sema hapo zamani za kale palikuwa naam tayyib, hayapo kwa sababu katuni zimechukua nafasi ile. Kwa hiyo tukizungumza ule uvamizi tunazungumza katika sekta hizo. Na mtoto alikuwa anajua baada ya kuburudika na kisa cha fisi, alikuwa anafahamu hatimaye kwamba fisi ana tamaa sana, na tamaa sio tabia nzuri. Lakini alijifunza kwamba werevu na umahiri ni muhimu, kwa sababu sungura alichorwa katika picha ya kwamba ni kiumbe mahiri, mjanja. Kwa hiyo alikuwa anapata ile entertainment, burudani, lakini anajifunza maadili. Hivi vyote vinaanza kutoweka katika fasihi ya Mswahili. Maana yake ni kwamba Mswahili kavamiwa katika utamaduni wake kupitia fasihi. Taban, kwanza tukubaliane kwamba mashairi kwa ujumla yanakuza lugha na kukuza utamaduni. Kwa sababu ni mbinu za kutumia lugha. Fani ndani pale kuna mambo ya kiutu yanaelezwa, kuna namna ya kinahau ya kueleza mambo. Na nataka tuelewane, tunarudia kwamba matumizi ya fani katika lugha ni kurahisisha kupenyeza maoni yako kwa msikilizaji kuliko lugha ya kawaida. Kwa sababu nirudie tena mfano, chakula kinaweza kikapikwa vizuri na kitamu, lakini namna kitakavyopakuliwa kikawekwa mezani kikakufanya ukakichoka.
Ni kweli.
Lakini chakula kinaweza kikapikwa hakina ladha, kama vile ilivyokuwa mahoteli yetu makubwa makubwa. Namna kinavyopangwa mezani kikavutia, japokuwa hakina ladha. Kwa hiyo hatuzungumzi maudhui tu, tunazungumza unawasilisha vipi.
Fani.
Mashairi yana sifa ya uwasilishaji mzuri wenye kuvutia. Uteuzi wa maneno, matumizi ya tashbihi, ya sitiari, ya tashkhisi, haya yote hatutaki kuyafafanua kwa sababu hatuko darasani vile. Lakini lugha za kificho ambazo si za wazi. Na ndio maana utaona mtu anaweza kutoa mashairi watu wakapata hamasa, wakapata mori na midadi kwa kuona maneno yalivyopangika na namna ambavyo yanapenya, yanavutia na wakatunza.
Wakutunza wakatunza.
Sasa lengo ni nini? Ni kuwasilisha kitu kivutie, kwa maana kama vile unapoingia hotelini ukapenda namna chakula kilivyopangwa ukakitamani, kama ambavyo utapenda juisi kwa sababu ya glasi.
Naam.
Chai kwa sababu ya kikombe kilivyopambwa.
Ndio.
Sasa pale ndio kazi ya fani. Lakini sasa tahadhari kubwa ni kwamba mashairi ya kiasili yanapotea na kutoweka kutokana na kupotea kwa lugha ya asili. Kuna mashairi ya kimapokeo na kuna mashairi yanayoitwa ya kizazi cha sasa ambayo hayana vina, hayana mizani.
Ndio.
Maana yake ni kwamba yatakwenda yafikie mahali yapoteze ile tamu ya lugha, sababu tumesema tamu ya lugha inapatikana katika fani. Tukiwa na mashairi ya kisasa ambayo hayana vina, hayana mizani, mradi liimbike wanasema, maana yake ni kwamba ile tamu ikishapotea, uwezo wa kuathiri yule anayesikiliza, anayesimuliwa unakuwa ni mdogo zaidi.
Ndio. Ndio. Ndio.
Ukiwa ni mdogo, ni kwamba kazi sasa ile ya lugha kuathiri inapotea.
Naam.
Naam. Ni athari kama tulivyoeleza. Sitaki kutaja majina ya baadhi ya kazi za fasihi.
Ndio.
Kuna mwanafasihi mmoja wa Zanzibar ameandika kazi ya kifasihi inayokemea ukewenza. Mimi nataka niwaambie ni kitu kimoja ambacho watu hawafahamu. Malengo ya Millennium yalipokwisha 2015, yalikuja malengo ya maendeleo endelevu, Sustainable Development Goals. Yale malengo ukiyasoma yote ni mwongozo wa kimataifa wa kwamba jamii ziwe vipi. Suala zima la usawa wa kijinsia kwa mtazamo wa kimagharibi unapenyezwa katika taaluma pia, kwa sababu lengo ni kumuibua mtu ambaye atakuwa na mambo hayo. Nadhani tunaelewana hapo.
Ndio.
Sasa ule usawa wa kijinsia ukishaingia katika taaluma na fasihi nayo inaathirika. Ushaona?
Ndio.
Demokrasi pengine si kitu kibaya, lakini hatukubaliani na kila kitu katika demokrasia, kama ambavyo hatukatai kila kitu. Lakini kama ikiwa ndio mnada wa kimataifa unanadi demokrasi, maana yake ni kwamba syllabus zetu zitakuwa zinatutaka tutengeneze familia inaitwa democratic family vile vile. Nataka kusema yale malengo ya kimataifa, dunia huhakikisha kwamba mitaala yetu vile vile inalenga kule kumtoa mtu mwenye maoni kama yale ya kimataifa. Sasa suala la ukewenza limezungumzwa sana, lakini utamaduni kwa ujumla wa ndoa za watu umeathiriwa na serikali zetu, na hiyo ni dhana ya usekula. Usekula umeathiri kiasi kikubwa maisha yale ya asili ya kwetu. Ndoa ya Mswahili ina vitambulisho vyake, lakini ndoa ya serikali ina vigezo vyake, na kuna wakati panagongana baina ya Mswahili na dola, usekula na utamaduni wake. Anapokufa Mswahili, ile mali yake na vile alivyoviacha vina utamaduni wake, lakini na serikali nayo ina utamaduni wake. Panakuja kutokea mgongano. Lakini serikali ni ya kwetu, si tabu. Tatizo ni pale inapokuwa na yenyewe imeazima kutoka katika nchi za kimagharibi ule utamaduni na kuuleta. Nataka tuelewe kwamba haya yote ni mambo ya kitamaduni. Kwa hivyo kuna maneno yatapotea. Neno mirathi ni la kwetu. Mimi nishakwambia mara wakati fulani kwamba Mswahili akisema hija ana maana yake. Sasa misamiati hii ikishaenda ikatumika na dola, lakini kwa maana za kidola, pale patakuwa na mgongano baina ya utamaduni wa Mswahili na mamlaka namna ambavyo inaendesha mambo. Naam. Bila shaka ukitaka mfano mdogo tu, tizama wanasiasa wanavyosafiri na waimbaji.
Ndio.
Tizama namna waimbaji wanavyojua kwamba soko zuri liko katika kumtengeneza mwanasiasa kwenye jamii, ukampublish, ukamtangaza, ukamsifia. Na haya yalikuwepo hata katika jamii za nyuma huko. Kwa mfano, unaposoma fasihi ambayo imetafsiriwa Kiswahili ya Alfu Leila wa Leila, ni fasihi ya zama za Banul Abbas kule Iraq.
Ndio.
Na fasihi hii iliandaliwa ikaandikwa na ikapata baraka za nchi, kwa sababu ilikuwa inaijenga dola, inahimiza mambo ambayo yatafanya mshikamano wa jamii na dola uwe mkubwa. Kwa hiyo historia ya fasihi hata wakati wa Mtume, Waarabu wale, ilikuwa mtu anayekuja na mashairi akamsifu mzee wa Kiarabu mtawala, alikuwa akipewa chochote, kwa sababu alikuwa anamjenga katika jamii.
Kwa hivyo propaganda ni kweli zinaweza kutumia fasihi kwa ajili ya kuwajenga viongozi wa kisiasa. Na ndio nimesema mfano mdogo ni kwamba viongozi wote wa kisiasa katika nchi zetu, chama tawala na wale wa vyama vya upinzani, wamegundua kwamba wasanii ni watu muhimu sana kipindi cha kampeni, kuhakikisha wanasafiri nao na kuwapa majukwaa, na wale wakatunga nyimbo mbalimbali kwa ajili ya kuwajenga. Kwa sababu kumwambia mtu maneno ya kawaida na kumwambia kupitia nyimbo, nyimbo inavutia, ndio fani yenyewe hiyo.
Kupitia fani.
Kwa hivyo ni kweli maneno ya mzee Khatibu ni kweli na inaendelea kutumika na itaendelea kutumika sana. Imewahi. Mfano Ngugi wa Thiong'o, huyu ni mwanafasihi mkubwa wa Kenya na ambaye yuko Ulaya na ambaye aliandika I Will Marry When I Want, kazi ya kifasihi ambayo aliandika kwa kabila lake, kwa lugha yake, alafu baadaye ikaja katika lugha ya Kiingereza. Na hii kazi ya Ngugi, profesa huyu, ilikuwa ina maana ya kificho sana ya ndani inayozungumza siasa, kuonesha kwamba mapambano yetu kupigania uhuru na kuwatoa wakoloni hayajakamilika, japokuwa wakoloni wameondoka, kwa sababu lile ambalo tunalipigania, amekuja Mwafrika hajatufikisha katika malengo, amekuwa yeye ima ni wakala wa mkoloni au anafanya yale ambayo tulikuwa tunapambana dhidi yake pindi mkoloni alipokuwa.
Koloni mweusi.
Naam. Kwa hiyo Ngugi amekimbia nchi, na bahati mbaya sana, japokuwa Kiswahili kusema bahati mbaya si sawa sawa, yani inasikitisha kwamba miaka miwili mitatu iliyopita aliwahi kurudi na mke wake, mke wake akabakwa. Sasa ilikuwa ni katika kumwadhibu yeye au vipi, wallahu aalam. Lakini mzee wetu mzee Abdulatif Abdallah, profesa ambaye akataa kuitwa profesa, anasema ni mwalimu, yeye aliwekwa jela miaka 3 kwa sababu ya kazi ya kishairi ambayo imo katika mtandao pindi alipoandika kitabu chake akizungumzia kwamba mambo yana mambo yake, ili yatimie mambo lazima yatangulizwe mambo yake fulani fulani, kusema kama kuna masharti ya kufanya jambo liwe jambo kisawasawa.
Profesa,
Kafungwa miaka 3, na ndipo alipokuwa sasa, baada alipoachiwa akaja chuo kikuu cha Dar es Salaam akafundisha na mwisho kuhamia Ujerumani. Kwa hiyo fasihi ina kazi kubwa sana duniani katika kukosoa na kuelimisha, na imeweka watu wengi hatarini kwa sababu ina uwezo mkubwa sana wa kukosoa kuliko maneno ya kawaida. Naam.
Ni kwa namna gani sasa fasihi imesaidia jamii kujifunza maadili na mshikamano?
Kwa sababu maudhui ya kazi za kifasihi aghalabu yanakuwa ni ya mafunzo. Wenyewe wanasema kujenga jamii mpya. Lakini kuna tanbihi hapa.
Ndio.
Malengo ya maudhui ya kazi ya kifasihi ni kumjenga mwanadamu, kumletea utu, kurudisha hadhi yake, ni kupigania maadili. Kutumia lugha na ubunifu ni kutumia ala na chombo kitakachorahisisha ujumbe kufika, kufanya ujumbe una mvuto. Ndio hiyo tunasema fani. Lakini maudhui yake huwa ni kumjenga mwanadamu, kujenga jamii mpya. Ndio maana tunasema tukiona kazi ya fasihi ambayo haikemei maovu, tunasema hii kazi haijengi jamii. Na ndio leo utaona kwamba jambazi akijengwa akaonyeshwa amefanikiwa katika sinema, tunasema kazi hii ya sanaa haijengi jamii. Tunataka tuone jambazi ameathirika vibaya, amepata stahili yake, yaani amefikia hatima mbaya, ili kuielimisha jamii kwamba huyu bwana mfano wake ni mfano wa majambazi wengi tuliokuwa nao, hatima yao itakuwa ni mbaya.
Za mwizi.
Lakini ukimuonyesha ni mtu aliyefanikiwa, kama ambavyo wasanii wengi leo hii wanaonyesha wamefanikiwa, japokuwa ukiwatizama maisha yao yote si ya kufanikiwa, inakuwa hii sasa.
Ni sanaa.
Unajua neno sanaa linatumika vibaya. Huyu msanii tu, yani anaigiza tu, lakini maisha yake halisi si hayo. Sasa msanii ni kioo cha jamii, anatakiwa aipeleke jamii mahala, lakini ikiwa mwenyewe hana familia wala hana mpango wa familia, ni mchafuzi wa mazingira ya kijamii, hawi ni kigezo na kielelezo cha kuweza kufundisha vijana. Na hapo ndipo ambapo tuna tatizo kwamba fasihi imetawaliwa na uchumi. Lolote lililofanya hata kama haribifu Lakini uweze kupata uchumi wako. Kwa hiyo tuna hatari sana ya fasihi kuwa si mwalimu wa kumfundisha mwanadamu, badala yake kumsindikiza katika kuharibika. Naam.
Kwa kumalizia, Dr. Abdulrazak Amir, Waswahili tunaweza vipi tukatumia fasihi kama nyenzo ya kutupatia maendeleo zaidi kijamii na kisiasa?
Kwanza, ukitaka kuendelea kupitia lugha yako lazima uthamini utamaduni wako. Ndio maana watu wengine wanazungumza kwamba mfumo wa elimu vile vile unatakiwa kufumuliwa. Ukiwa wewe lugha yako yenyewe kwa makusudi wewe unaipiga teke, unafadhilisha lugha nyingine, ile lugha haitokubeba kwa sababu wewe huibebi. Tukitaka sisi Kiswahili kitubebe, tuhakikishe kama wanavyofanya wengine kwamba hata elimu za vyuo vikuu, of course hauwezi kuanza mara moja vitu hivi, kwa sababu kuna nchi zetu zinazoamini kwamba Kiswahili ni lugha ya taifa, lakini katika maisha ya kawaida hakuna Kiswahili. Mimi mwenyewe ukinitaka nizungumze kipindi cha saa moja bila kutia maneno ya Kimombo, nitahitajia kujitahidi sana, kwa sababu sisi tunakipiga teke Kiswahili. Kwa hiyo ili kitubebe ni lazima tukibebe. Tutumie msamiati wa Kiswahili pale ambapo hakuna dharura ya kutumia mingine. Tukitukuze mpaka mtu wa kawaida aone Kiswahili ni ajira, Kiswahili ni maisha, Kiswahili ndio kila kitu, kama anavyofanya Mchina katika lugha yake. Wala hajali kwamba mara nyingine hajali hata soko la nje, atakuwekea tu maneno ya Kichina. Na ukienda ukaingia katika vyuo vikuu vyao, lazima usome lugha yao.
Utakutana nayo.
Hata kama umeenda kusoma udaktari, utasoma lugha yao, na yeye atakuwa profesa kwa lugha yake. Na Warusi ni hivyo hivyo, Wafursi ni hivyo hivyo. Kwa hivyo hakuna mtu anayeweza kukua akaendelezwa kupitia lugha yake kama hajaibeba yeye akaiweka mbele. Kwa hiyo Waswahili tunatakiwa turudi nyuma, na mimi naamini kwamba watoto wanaozaliwa sasa hivi watapoteza Kiswahili zaidi kuliko sisi. Nisema siku moja kwamba hii mbuzi ya kukunia nazi itasahulika, kwa sababu majumba yetu hayakuni nazi, wala watoto wanaozaliwa sasa hivi hawajawahi kuiona mbuzi ya nazi. Wewe unaona ni kawaida, hawajawahi kuiona, na wakienda sokoni siku hizi wanapewa nazi zimeshakunwa, au wananunua supermarket nazi ambayo ishakunwa.
Au wanakuwa na Brenda.
Huyu mtoto sasa hivi atatakiwa umuonyeshe picha ya nazi na ya mbuzi ya nazi ili aielewe, na hata akiiona atakuwa hajui inatumika vipi. Mbali na hivyo, tulikuwa tunachezea vitu zamani sisi wanaita kite watoto. Mimi nimemuuliza kijana wangu akiwa mkubwa kabisa, naambia inaitwaje Kiswahili? Akasema sijui. Naambia inaitwa tiara.
Naam, kufika hapa tuna la ziada. Waswahili wanasema kukunjika kwa jamvi si mwisho wa maongezi. Kwa hakika safari ya Mswahili nafasi yake ni bahari yenye mawimbi ya kupanda na kushuka. Wakati jina la Mswahili liliwahi kutupiwa mawe ya dhihaka, bado lilibaki na kina cha heshima kilichofichwa ndani ya tamaduni na lugha. Fasihi imekuwa kama jahazi lilobeba kumbukumbu, matumaini na sauti ya vizazi, na kupitia humo jamii inajenga utambulisho wake. Hata pale siasa zilipojaribu kupunguza mwanga wa fasihi au kuigeuza kwa manufaa yake, ukweli ukabaki kwamba fasihi ni pumzi ya jamii na kiini cha mshikamano wake. Hivyo basi, dhana ya Mswahili, nafasi ya fasihi na nguvu ya siasa vinapojadiliwa pamoja, tunaona taswira moja: jamii inayojitafuta, kujijenga na kujiendeleza kupitia sauti ya sanaa na historia yake. Mimi ni Awadhi Rashidi, mpaka wakati mwingine. Salamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.